Mtu uliyezaliwa mara ya pili, sio kwa mapenzi ya damu na nyama, sio kwa mapenzi ya baba na mama, umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Wewe si mbegu iharibikayo. Kwa nini dunia inakuharibu? Baada ya kuokoka umekuwa mbegu isiyoharibika. Mbona unaharibiwa na mavazi? Mbona unaharibiwa na usemi? Mbona unaharibiwa na watu? Wewe ni mbegu isiyoharibika. Haleluya! Ndio Mungu anasema umezaliwa si kwa mapenzi ya damu na nyama, wewe umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, kwa damu, kwa roho, wala si kwa mapenzi ya damu na nyama. Kwa hiyo wewe ni mbegu isiyoharibika. Haleluya! Hata ungekaa mahali watu wanaroga usiku na mchana, huwezi kuharibiwa na matukio yale, kwa sababu wewe ni mbegu isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika, nisikilize, ina sifa, imetibiwa vizuri, imewekewa kinga ya kutosha, ina dawa makini. Hata ungiweka katikati ya wadudu wabunguzi wanaobungua, watabungua zingine zote, wewe utabaki imara, kwa sababu ni mbegu isiyoharibika. Kama unampenda Bwana sema amen. Kuna mtu nakuta ameokoka na ameharibika, anasema unajua mchungaji, nashindwa baba, kwa sababu yani hapa napokaa naye sali ni mimi tu.